Mtatutoa roho wachawie, mtatutoa roho wachawie. Lengateiye, lengateiye, kijiji chetu, kijiji chetu.
Kwa kweli hapa itabidi mimi sasa hapa nisikae tena, niende huko kwa huyo msuli huyo mlegezo huyo, kama atanitoa hii hali na mimi niwe kama watu wengine. Sasa nitajifungua chura sijui, niende huko huko nikaone huko.
Purchase your tracks today.
Unasikia bwana? Mimi bwana nimeenda pale nyumbani.
Ndio. Ndio.
Nimeshauriwa nioe.
Ndio.
Lakini sasa mnanisikiliza?
Ndio.
Hali nimeambiwa ni shilingi 10,000. Na mwanamke niloonyeshwa mwanangu sio poa, danga wa kwenda.
Ndio.
Yani mwanangu, yani michongo hamna, ni nini, ni aje, yani fresh.
Hayo sio kweli.
Mimi nikawa nakushauri kitu. Kwani umeipenda?
Nimeipenda kinoma noma mwanangu.
Sasa unachaguliwaje sana mama wako?
Oya, kama pesa la kwenda unaruka nalo tu.
Chukua mwali.
Unachukua tu.
Au si?
Asichukue. Kwa nini sasa?
Ah, mimi nakubali, ndio maana nikaja kwa familia niwaulize wanangu, mimi nataka kufunga ndoa.
Wewe kama
Alafu ndoa yenyewe na danga mwanangu, mahali shilingi 10,000.
Au sio?
10,000 mwanangu.
Huyo huyo danga unamchukua.
Wenyewe mbona tuelewi?
Ndio maana kaja kuwashauri wauni, sio dakika mwisho tena mimi nakuja naye shemeji yenu mnapita naye.
Ile ile tu. Hamna hiyo, hauna tunaga hizo.
Kama pisikali mwanangu.
Hizo
Eh.
Kama pisikali tunapita naye kweli.
Ah, unaona sasa.
Yeah.
Ndio hivyo kweli.
Hakuna ashindwe.
Huwezi kupinga namna hiyo, pumbavu sana wewe.
Mbona kinyonge?
Hamna mwanangu.
Vipi mwenetu?
Fresh.
Naona kimya yani.
Kweli mwanangu, si unajua tena mambo mengine. Hapa kuna kitu kinanichanganya yani, da sio poa.
Kitu gani hicho mwenetu?
Wewe na mtoto wangu kapotea saizi wiki na sipati ushirikiano wa mtu yoyote yule. Si ndugu zake, si mke wangu mwenyewe.
Kivipi?
Na kingine, na leo nimeenda nyumbani mke wangu hayupo na sijui hata kaenda wapi.
Kaenda wapi shemeji?
Hayupo mwanangu.
Huyu jamaa vipi? Mbona simuelewi tena? Washikaji wengine hasa.
Hapo sasa inakuwaje hapo?
Sijui hata nafanyaje.
Vipi umemtafuta ila mtoto?
Mtoto nishamtafuta na sijui hata kapotelea wapi, sijui kapotea mazingira gani.
Au
Nishatafuta vya kutosha mpaka nimechoka.
Vipi mwanangu? Basi vijana wa siku hizi watu wanavituko mwanangu. Nawaelewa. Vijana wa siku hizi wanavuta. Nakwambia kuna vituko hapa. Vituko majanga.
Kwa mganga nimeenda. Nimeenda.
Vipi?
Lakini cha kushangaza mganga kule mara ananiagiza viazi, mara ndoo ya mafuta, mara mikaa, yani sielewi vitu. Yani gharama nyingi nimetumia.
Mganga wapi huyo ulioenda mwanangu?
Mganga mmoja hivi anaitwa mganga Msuli Mlegezo.
Wewe Hamza huyo mbona maarufu huyo?
Wapi? Katokea wapi huyo kwanza?
Huyo katokea Lengatei wanangu.
Mtaa gani hapo?
Taa gani?
Mtaa Kageze huko.
Bana, tutaonana baadaye. Basi wepo, ngoja niende kwa mtendaji kwanza hapa, wasalimie. Haina shida, baadaye tukutane kijiweni. Ndio.
Sasa mwanangu, unajua nini hapo cha kukusaidia? Hapo labda tu tuangalie upande wa pili hapo.
Unamaanisha nini sasa?
Twende kwa mtaalamu yani upande wa pili.
Sasa mtaalamu mwenyewe ndio yupi?
Cha kukusaidia hapo mimi nikupeleke tu kule kwa mjomba wangu yule. Yule ndugu yangu yule atakusaidia.
Huyo huyo tena Msuli Mlegezo.
Huyo huyo mimi si mjomba wangu.
Lakini unakumbuka mimi nimetoka kule kule na sijafanikiwa.
We twende, mimi ananiamini.
Wewe nenda. Kuna shida gani?
We twende.
Wewe mwanangu.
Vipi siku hizo unakielewa? Wewe unakielewa vizuri babu.
Naona sielewi mwanangu.
Sasa mwambie mambo yako sasa asikurupuke.
Au sio?
Awe makini.
Lakini vipi jamaa huyu aliyepotelewa na mtoto?
Huyu aende kwa mtendaji tu hapo.
Hichi kijiji unakielewa kweli? Naona sielewi.
Nakielewa vizuri mimi hichi. Hichi nakielewa mimi hichi.
Mwanangu natamani hata ng'ame hapa.
Ama
Lakini mtendaji si yupo.
Yupo.
Lakini mtendaji wale wameenda. Kwa nini wewe haupo? Na wewe ndio kila kitu.
Kwa sababu hili jambo hawajanishirikisha.
Na wewe ndio kiongozi.
Yaani hili jambo walikuwepo hawajanishirikisha. Mimi nilikuwa namsikiliza kijana. Unajua hichi kijiji bwana ndio hivyo changamoto
Lakini unazingua.
Hapana vijana, unajua nini?
Purchase your tracks today.
Hodi mtendaji. Hodi tena. Ndio.